Haya, welcome again Kadunia Ina Mambo TV. Like it, share it, subscribe the channel huko YouTube. Kwa TikTok follow Dunia Ina Mambo TV Gaddafi. Naongea juu ya huyu mzee. Nilitoa video juu ya mzee, wengine wakanitukana matusi kubwa kubwa, matusi ndogo ndogo. Juu nilisema huyu mzee ni broker. Juu nilisema huyu mzee ni con, nini? Ni broker na nini? Ni coward. Kwa nini nasema hivi? Niko na reason. Kama huyu mzee si broker na si con, si nini? Si coward, angesa kuwa president. Kwa sababu tabia huyu mzee anafanya ni tabia broker na ni coward. Anatishia serikali maandamano ndiye achotewe. Anatishia watu ndiye achotewe. Akishachotewa ananyamaza. Kama si coward, kwa nini hakuchukua president? Na alikuwa na Uhuru. Na Uhuru alikuwa na jeshi. Na jeshi ilikuwa under them. Na walikuwa wanasema wanaongoja nini, dipstick. So huyu mzee ni broker according to me. Huyu mzee ni coward according to me. Kwa wale ambao wananitukana, endeleeni kunitukana. Kwa wale ambao wanaongea vibaya, endeleeni kuongea vibaya. Lakini kuna hii comment ya huyu jamaa anaita Damu Nyeupe. Comment zake imenifurahisha sana. Amesema hivi: wewe wacha maandamano ya kuja, kama sisi watu wa kuuza jeneza, biashara itakuwa mzuri na chama cha walemavu watapata wafuasi wapya. Unasikia bila anasema sisi kama watu wa kuuza janaza, hii maandamano ikifanyika, watu wengi watakufa, watu wengi watauliwa, watu wengi watapigwa risasi ya mguu, mkono, watakuwa viwete wengine, wengine wakikufa, zile janaza tumetengeneza tutawazika na hizo janaza. Na ni kweli askari wataua watu, watu wa kuuza janaza watapata biashara, kwa sababu watu lazima azikwe na sanduku. Si kama sisi Waislamu tunashika na kitambaa na inaisha. Hii lazima uweke kwa sanduku. Ndio maana waweka hivi, wewe wacha maandamano ya kuje, kama sisi watu wa kuuza jeneza, biashara itakuwa vizuri na chama cha walemavu watapata wafuasi mpya. Ukweli kabisa, utapigwa risasi, utakufa, utaweka kwa janaza. Mwenye kuuza janaza utapata pesa, utazikwa. Utapigwa risasi, utakuwa kiwete. Chama cha watu wa kiwete, walemavu watakuwa wengi. Wheelchair, kijiti utakuwa nayo. Comment ya pili anasema hivi: umechokora nyuki, wewe ole wako, usipite Jacaranda, upambane na kina Nuru Okanga, wataukaranga na mawe. Anasema mimi nimechokoza nyuki na sipite Jacaranda, nitakutana na kina Nuru Okanga, watanikaranga na mawe, wao watanipiga na mawe, wao watafanya lolote. Mimi pale nakaa na pale naenda kazi ni mbali sana na Jacaranda, mahusiano na Jacaranda, na hakuna kitu naweza kufanya Jacaranda. Sawa, hao watu wapige kelele huko, wako na target yao. Siku hizi wako famous. Unaona kupiga kelele wako famous, wako famous kwa TikTok, wako famous kwa YouTube, wako famous kwa Facebook, wako famous sasa kwa Kenya. Juu bila wanaongeanga hizo vitu zao wanaongea. Wako famous. Nuru Okanga anaenda kusimama MCA huko kwao. Yes, wengine pia watakuja kusoma vitu zingine. Yes. Wacha endelea kupiga kelele huko, lakini ukweli wacha tuseme, huyu mzee ni broker, huyu mzee hataki president, huyu mzee ni coward. Kwa sababu sasa yeye anatishia serikali apate pesa, ako broke. Akishapewa atanyamaza. Hiyo muda zote alikuwa wapi? Sasa amenyamaza. Kama si coward, kwa nini hajakuwa president? Kama si coward, kwa nini hajawahi kuwa president? Kwa nini hajakuwa president? Wewe unaibiwa tu, wewe hujui kuiba. Hii video nyingine tena waume. Andikeni comment again.